Lona, mambo vipi?
Poa.
Massawejapanni hapa, mambo?
Poa.
Niambie.
Mimi naitwa Lona.
Eh? Paza sauti yako tafadhali.
Naitwa Lona.
Lona, tuambie story yako ni gani?
Mimi nilikuwa nimeolewa na boy fulani anaitwa Joshua.
Anaitwa nani?
Joshua.
Ehe.
Tukakaa naye hata tujakaa muda tukazaa naye mtoto kijana.
Mhm.
Akaanza kuleta shida kwa ndoa, hataki kunisaidia.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nikatoka tukaachana naye tena nikarudi tena, bado ni ile tabia tu.
Mhm.
Sasa nilitoka nikakuja huku nyumbani,
Mm.
hakui bado tu anisaidii. Sasa juzi nilimpigia simu nikaambia mambo ya mtoto, hataki kunielewa.
Mm. Mhm.
Niambie nimpelekee mtoto, wakati nimpelekea mtoto
Mhm.
akachukua, sasa akaniambia nimwachie mtoto, nikaambia mtoto sitakuachia juu mtoto ni mdogo sana.
Okay.
Akachukua kisu anataka kunidunga. Mimi nikaruka nje, wakati niruka nje nikaenda nikaambia brada yake akakuja.
Ehe.
Nikatoka nikakuja huku duka. Nikakaa duka. Sasa juzi alinipigia simu ati yeye ameenda kaa na huyo mtoto umtafutie babake mwingine, mimi sio babake.
Mhm.
Sasa juzi ndio jana nikamcall, nikamwambia sasa vile umesema hivyo mtoto atakaa aje? Ndio ajui mtoto anakula ama anakunywa ama anaoga, ako tu hivyo tu.
Mhm. Mhm.
Na akaniambia maisha yake mimi na yeye tuachane.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, lakini mtoto tutafanya aje? Akaniambia msimsumbue.
Mhm. Mtoto ana miaka mingapi?
Miaka 2 alimaliza juzi, miaka 2 alipiga juzi miaka 2 tarehe 1.
Jamaa anaitwa nani?
Joshua.
Aya, subiri.
Hello?
Wacha tujaribu.
Lona, shikilia hapo tumpigie.
Yo.
La?
Joshua, mambo.
Yes. Poa.
Mi nakupigia kutoka kwa idara ya watoto.
Yes.
Kuna dada amekuja hapa anaitwa Lona.
Yes.
Anasema mlipata mtoto na yeye na huja huko ukitekeleza majukumu yako kama mzazi. Unanisikia Joshua?
Nakupata.
Unaongea ukiwa mbali. Paza sauti kidogo. Unamjua Lona?
Nimeshajua. Yes, namjua.
Ehe.
Kwa nini hajanipigia simu?
Lona,
Yo.
ongea na Joshua.
Joshua.
Yes.
Hello? Habari.
Niambie.
Na sasa mbona hutaki kushughulikia mtoto Joshua? Nikikucall unaniongelesha kitu madharau. Na mtoto ni wako, imagine. Sasa nilizaa huyo mtoto peke yangu, tulizaa tukiwa wawili.
Wakati tunaongeanga
Nikikwambia mambo ya mtoto atikaa na mtoto, hutaki kushughulikia mtoto.
mimi nakuuliza hivi, unaongea nini wewe?
Sinaongea kitu yenye iko, hutaki kushughulikia mtoto kama baba mtoto. Unataka mimi nifanye aje? Mimi nikuwa baba mtoto na wewe huko. Yaani huwezi jua kama mwanaume mtoto wangu lazima niulize bibi akutafute kwa simu ama akutafute kwa nini ya watoto. Kama mzazi nitakana ujue mtoto anakunywa ama anakula ama analala aje. Ujue hata mtoto wako anakula aje, analala aje, anafunikana aje.
Wakati tunaongeanga na wewe unaniambianga kitu kama hiyo?
Na sasa kama unaniongezanga tu kimadharau madharau, ukuwa saa zingine mkali kwa simu, hutaki kuniongelesha vizuri.
Kwa hivyo wewe unanifanyianga
Unakumbuka ile siku ukiniambia usiwahi ni call tena, nisiwahi kucall aje? Imagine Joshua, na mtoto ni wako.
so unataka aje?
Nataka usaidie mtoto. Aya, juzi nilikwambia ujue mtoto miaka 3 ikifika nataka aende shule.
Aje?
Ukaa ukijua umekuwa mzazi, ulinijibu aje?
Mimi niulize hivi, nyinyi wanawake mnatakanga aje?
Kwani uko na wanawake wangapi?
Eh?
Uko na wanawake wangapi?
Ati wanawake wangapi?
Umemuuliza nyinyi wanawake mnatakaga nini? Ndio nakuuliza una wanawake wangapi wanakusumbua ule watoto wao?
Sio wanawake. Unajua mimi najua hata mwenye ananipigia simu by the way.
Ati?
Unasikiza vizuri? Wewe ni Masai?
Sio Masai, huu ni Masawe.
Yes. Masawe. Mimi nakusikizanga kila siku, si ni kweli? Mimi ni shabiki sana.
Sasa unaniangusha jamani, kama wewe ni shabiki wangu jamani, kakangu, yani.
Si ati ninakuangusha. Unaona? Nasikianga kwa sababu ndio sababu nimesema wanawake wanatakanga nini, eh? Nimesikia malalamishi yako mingi sana, kesi zako mingi sana hapo za watu, eh? Mwanamke mbona yeye hataki mimi nikae na mtoto ama nikae na mtoto wangu, ananinyima mtoto?
Hawezi kunyimwa mtoto.
No, no.
Huwezi kunyimwa mtoto kwa sababu mtoto yuko na miaka 2.
Unajua
Kwa hivyo itakuwa ni ngumu wewe kupatiwa mtoto. Lakini unaweza kusikilizana na mama mtoto mkapanga ni siku gani utachukua mtoto ama kuwa na mtoto ama kumuona mtoto.
no, no.
Lakini kunyimwa mtoto si ati umenyimwa, ni sheria inavyosema.
Mi sijasema ati nikae na yeye mbali na mama yake. Unanisikiza vizuri? Si ati akae mbali na mama yake. Sijasema ati mi nilee mbali na mama yake mtoto. Unanisikiza?
Tatizo ni nini kakangu?
Masawe. Unanisikiza Masawe?
Nakusikia ndio nakuuliza tatizo kubwa ni lipi?
Tatizo kubwa ya hiyo mwanamke ana heshima. Hata kukaa na mtoto peke yake tukiwa hata na yeye hataki, by the way.
Lakini
Nikamwambia kuna
mama amesema yeye hana haja na wewe, na wewe ndio ulimwacha. Sasa haelewi jinsi ambavyo unakuja kusema unataka muishi pamoja.
oh,
Ama sijakupata sawa dadangu?
Ni hivyo.
Bas. Unatakaje? Hebu zungumza na baba mtoto wako, mmalize tuondoke tufanye kitu kingine.
Mimi nataka tu aniambie atasaidia mtoto ama hapana.
wakati kwani
Jipaka yeye alifikia mahali akanishikia kisu anataka kunidunga juu ya huyo mtoto. Na mimi siwezi kumpea mtoto akiwa mdogo.
Oi.
Yeye aniambie atanisaidia mtoto ama hapana, nikae nikijua mtoto hana baba.
kama mimi niko job.
Joshua,
Yes.
unasema uko job. Hiyo job unamtafutia nani kama si mtoto wako?
Ndio muulize.
Unajua kwa hivyo hata kama kuna mtu ama kama yuko nikae kwa nyumba kwa sababu hakuna mtu, mimi sina majukumu bado.
Unajua mtu
Ama unamaanisha nini?
mzima, okay?
Ha,
Kama una kazi na wewe ni mtu mzima, unafanya kazi, utamu wa pesa yako ni kuona pesa yako imekunufaisha vipi.
ha.
Umenielewa eh? Unaona hela yako inaingia wapi, inamjenga nani? Ama inakujenga wewe vipi? Kama imjengi mtu yoyote, basi ina maana hata ufanye kazi hakika eh?
Unaona una,
Wewe Joshua ulilelewa, sio ndugu yangu?
yes.
Wazazi wako walikulea, wamekusomesha, wamekupenda, wamekuonyesha upendo, wamekuleta kwa ukaribu. Mbona usimpatie mtoto wako kitu ulichopatiwa wewe?
Masawe, kwa nini unajua sio vizuri kuweka mtu hewani. Mi najua kila mtu ananisikiza na si poa. Unaona vitu kama hizi tunahitaji tukae chini tuelewane. Unajua hata Saindi amesema ya kwamba ana haja na mimi na sikuwa anajua, unaona, lakini yeye heshima yake ndogo ndio inafanya tunafanya nini, tunatengana.
Lakini unajua, acha nikwambie Joshua.
Lakini mimi sikujua kama hatuyuko pamoja. Unanisikiza vizuri?
Sijasema ati sina haja na yeye. Umesikia mama?
Ah, Masawe, wewe umesema nini?
Sijasema sina haja na yeye, sijasema hivyo. Yeye ndiye hana haja na mimi.
Unaona nini?
Aliniweka kwa nyumba anioni kama mtu. Unaona, akikuja kwa nyumba hata anijali. Kwanza aliniona nikiwa na watoto wawili, hata hawa watoto ni kama naona ni kama hawajui. Utapendaje mtoto wako na uache hao wengine? Aya, tuweke hiyo kando. Mimi nataka tu asaidie mtoto wake peke yake, na kama atasaidia mtoto aniambie, nikae nikijua huyu mtoto hana baba.
Okay.
Mimi hata sina mambo mengi na yeye, aniambie tu ya mwisho, mtoto anamlea ama hapana. Kenya mimi nataka tu ni kwa mtoto peke yake tu.
Joshua, una yapi ya kusema?
Yes.
Una yapi ya kusema?
Mimi siwezi sema ya kwamba ati siwezi saidia mtoto wangu. Hata yeye mwenyewe anajua mi napenda mtoto wangu sana. Yeah.
Unampenda mtoto kwa vitendo, si kwa maneno jamani.
No.
Unajua wanawake ndio wanafanya hata watu wanafika mahali wanachukia.
Please wachana na wanawake. Wachana na wanawake. Zungumza na mtu ambaye no.
No, no,
No, no, no, no, no, no, no. Hautajumuisha watu. Hakuna siku moja nimesema hapa wanaume. Huwa na deal na yule mtu amekuja. So kakangu, tafadhali, ni makosa unaposema wanawake, ila tu kwamba wewe ndio unakosa. Hujapenda vile umeletwa hewani, lakini dada amefika mwisho.
sijasema ni wote,
So itakuwa ni vizuri kama ulivyosema muongee kando. Dadangu, my sister Lona, enda muongee kando, maanake inaonekana kidogo ana aibu, mko hewani.
No.
Mkizungumza muelewane.
Sikatai, lakini unaona saa hivi vile naongea hivi, saa hivi nikimpigia simu ataniongelesha kimadharau, hata hatutaelewana vizuri. Unaona, aniambie wewe kaa sijui mambo tu, yani hata ikifurahishi.
sio hivyo. Masawe, Masawe, mi sikujua pia mimi kuna siku nitafika penye mmenifikisha, eh?
Hata sisi hatukujua utafikisha mtoto wako hapo.
Kweli. Hata yeye mwenyewe anajua mimi napenda mtoto wangu na nilihitaji tukae na huyu tukae na
We Joshua, wacha kutuambia unapenda mtoto na hakuna kitu unamfanyia. Kupenda mtoto ni kuwa wewe.
yeye.
You know, mtoto anajua anapendwa kama anapatiwa time na mzazi. Sasa if you're not giving your child time, you're not showing your child love.
Yeye
Joshua, unatuangusha, unaangusha wanaume wanaokusikiza.
Yeye anapenda mtoto wake, mbona sijaiona hata akibeba maziwa aletee mtoto mwenyewe ati ndio hii maziwa ya mtoto.
Masawe, Masawe, unaona nini?
Sema baba.
Unajua wakati mnakuwa pamoja mnasikia mahali pa kuitwa wazazi, eh? Mpaka lazima muwe na maelewano na mpaka lazima muheshimiane, muwe kitu kimoja. Lakini ikiwa mtu mmoja ana madharau kwa mwingine, inafikanga mahali hata ukijaribu kuitisha usaidizi kutoka kwa watu wengine tofauti, unapata hakuna usaidizi yoyote ambayo unapata. Huyu mwanamke ndiye anafanya mimi nafanya nini, niko kando na mtoto wangu. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke
Joshua, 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 ngoja
Yeye
hana
kidogo, subiri kidogo. Joshua, uhusiano wako na Lona hautekani kukuzuia wewe kutekeleza majukumu yako kama mzazi.
Hakika.
Whether amekuongelesha kimadharau, whether hajakuja kukunyenyekea, kukuomba, kukupigia magoti, umsaidie mtoto, it does not matter.
Having said that, hata wewe Lona,
no, sijamwambia nipigie makoti mimi, sijamwambia nipigie makoti ndio nisaidie mtoto.
Lakini unashinda kusema hana heshima. Ni heshima gani hii ambayo unataka kupewa?
anataka nimheshimu aje, nimpigie magoti?
lakini na wewe Lona, mbona uheshimu baba mtoto wako?
Pia wewe usiongee vibaya.
Amekuchukua na watoto wako wawili.
Siongei vibaya, na mheshimu kama baba mtoto. Aliniitisha mtoto nikampelekea, nilimpelekea akaniambia nimwachie mtoto, nikaambia mtoto sitakuachia, unaona, nikaambia mtoto muone, ukiridhika unipee mtoto nirudi naye. Kabla sijamaliza hivyo akachukua kisu anataka kunidunga.
See?
Mimi naye sasa roho ya kumwachia mtoto ikaisha kabisa,
Naona Masawe.
unaona.
Angalia, kwa sababu ya muda, we ni shabiki, unajua muda unaisha, eh?
Tumalize.
Fanya hivi kakangu, inakuwa rahisi. Pataneni, sikilizaneni nyote, mnyamaze, naomba please, sikizaneni. Nimependa Joshua alivyosema, mnapokutana watu wawili mnakuwa wazazi, mnakomaa. Sasa mfanye maamuzi ya kujua jinsi ambavyo huyu mtoto wenyu mtakavyomlea kwa amani, kwa upendo. Sawa eh?
Na kwa manufaa ya yule mtoto.